Mlango wa 13 mstari wa 20 peke yake.
Inasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa upumbavu ataumia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wamesema utembee na mtu aliye na hekima, wewe utakuwa na hekima. Ukitembea na mtu mpumbavu, utakuwa mpumbavu. Ukiwa na rafiki ambaye ni mjinga, hata wewe utajinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So uhakikishe ya kwamba maisha yako unaegemea kwa mtu ambaye anaweza kukufundisha mambo yaliyo mazuri, mtu ambaye amefaulu katika maisha yake kiroho na kimwili. Ujue kwamba hata wewe utafaulu katika maisha ya kimwili na kiroho, na usiwe mtu wa kujitenga. Sababu there is no way wewe unaweza kuniambia sina rafiki hata mmoja. Yaani wewe, kwani wewe ni nani? Ukose kuwa na rafiki yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So dunia hii sisi ni wapitaji na kuna madai sisi ni wachoyo, na uchoyo wetu si wa chakula, uchoyo wetu ni wa neno lake Mwenyezi Mungu. Wewe unaishi kwa ploti, wewe kazi yako ni kusema tu naenda kanisa. Haujawahi fafanulia jirani yako mmoja yule unaona anapotea, hajaendangi kanisa, na hutaki kumwambia tuende kanisa, hutaki kumhubiria. Hiyo ni uchoyo. Kuna mambo mawili tu yanashindanga watu wa Holy Spirit, makanisa yote ya Holy Spirit.